Bana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Wewe umekuja lini?
Hey, mbona muda kiasi, wiki mbili sasa hivi.
We. Bana, mimi nadhani tumepishana kidogo tu. Maana mimi nina wiki 3 toka nimefika hapa.
Kumbe nawe haukuwepo?
Ah, umesahau tena.
Sasa unalalamika nini mwanaharakati sana mshikaji wangu?
Bana, naona pembeni una mtoto mzuri.
Ah, mambo yangu haya.
Mambo?
Shikamoo.
Marahaba. Nyedi, naomba tutafutane.
Una michongo?
Ah, we tutafutane bwana.
Michongo ya maana? Ama nini?
Nyedi, fanya hivyo. Na mara nyingi nimekuwa nikikuhusisha kwenye vitu vyangu na kila nikikuhusisha lazima nifanikiwe. Sasa hebu naomba unisaidie ili niweze kumpata yule binti.
Kwanza kabisa Mansuri, nikwambie kitu. Unajua hapa ni kijijini.
Ya, najua.
Sio kama mjini. Na yule binti sio kama mimi. Unajua mimi ni binti ambaye nimetembea sana. Kwa hiyo ingekuwa ni kwangu ingekuwa ni rahisi sana. Hapa ni kijijini na yule mtu amekulia mazingira haya. Kwa hiyo inatakiwa ni utumie akili nyingi, nguvu kidogo tu. Sijui unanielewa?
Mimi naweza nikasema nimekuelewa au sijakuelewa. Na nitakuelewa tu pale tu nitakapokuwa nimefanikisha kumweka mikononi yule mtoto.
Aha, basi ipo hivi. Si umeshanifikishia mimi ujumbe? Naingia uwanjani. Sasa wewe tegemea goli tu ile kushangilia, wewe! Goli linaingia.
We.
Aya, unacheza na mimi?
Kama
Ah, hey, mpira unakuja kipa mwenyewe anaona uongo wanapisha hivi.
mimi naweza nikasema kwamba sina wasiwasi kuhusu wewe, kwa sababu sijawahi kukuhusisha jambo langu alafu mwisho wa siku lishindwe kupata mafanikio chanya.
Kazi hapo hapo kwenye chanya hapo hapo. Hatuwezi kufeli, wewe niaminie mimi. Niachie kazi. Si umeniamini?
Lakini mshikaji wangu leo najua sina kitu, kwa hiyo sitakuacha na chochote.
Sasa sema nikwambie kitu. Sema hapo ndo aga yani kazi inaweza ikaanza hata kuwa ngumu saa zingine unajua. Ah, si ndo hapo.
Yaani wewe kwa sababu huwa ni mama wa mipango.
Aha, hiyo mipango maana ndo yenyewe.
Ukinywa na maji, shushia na maji.
Ah. Masudi, nikwambie kitu? Ili swala mbona limeisha?
Ai.
Ili swala ni dogo sana.
Mimi nakushukuru.
Ya, yule mtoto mbona wa kawaida sana au wazazi wake mbona wanaeleweka? Niachie mimi. Tena naenda kuifanyia kazi sasa hivi. Na soda. Mimi naomba nikuachie. Au unaonaje?
Huwa nataka nikulainishe kidogo.
Kaifa, tusizunguke huku mara kule. Kiukweli Mansuri ndiye mwanaume anayekufaa wewe. Tutapoteza muda kujizungusha utafute mwanaume, sijui mwanaume akufuate wapi. Mansuri anakupenda wewe binti. Upendwe vipi wewe? Unajua yule kaka anakupenda kiasi gani? Unajua yule kaka anateseka kiasi gani kwa ajili yako? Kaniona mimi ndo nipo karibu na wewe, ndo maana kanitumia mimi. Ila laiti babako asingekuwa mtata hapa kijijini, angekuwa ameshamfuata zamani sana. Afu ni mwanaume ambaye ana malengo, ana ndoto, ana vitu vikubwa. Kwanza ndoto zake yeye kwa nilivyoziona, sidhani kama mtaishi hapa kijijini. Unaniona mimi mwenyewe ninavyozidi kupendeza nikienda mjini. Na utakuwa ukija hapa kijijini, unakuja na gari yako. Kwa baba Kaifa, ndo mimi hapo, mtoto umeingia gari tu unatamba hapa kijijini. Babako mdomo wote heshima, kashapewa pesa. Maneno yatokea wapi? Anahitaji muishi, mfanye maisha. Hana mambo mengi. Kwanza hana skendo chafu hapa kijijini, sijui eti anatoka na nani, anatoka na nani. Hapana. Na ukizingatia binti wetu, hauna skendo hizo hapa kijijini. Sasa unafeli wapi? Kiache hicho kinaliki chimbiwe chimbiwe wewe, kitifuliwe tifuliwe, watu wakijue kina ladha gani. Au unakibana bana, mwisho siku ufikishe miaka 35 huko uanze kusema umri umefika kuolewa, nani atakuoa? Hebu angalia, uachane na hivi vilemba shoga yangu. Angalia hizi nywele. Unajua hii shilingi ngapi?
Hii ni kazi ya mwanaume shoga yangu. Tuliza akili, tuliza hicho kiuno wewe uone. Na nikwambie sasa kitu kingine. Baba yako huyo mtata hapa kijijini, hiyo mitumbwi alionao ni midogo sana. Unajua Mansuri anapambana, anaweza akamjazia mitumbwi hata 50. Wewe una shoti gani? Asala iko wapi? Hivi unadhani hii mijumba hii sio mijumba ya kukaa rafiki yangu? Afu babako ana binti mzuri kama wewe amemfungia ndani kama mbuzi. Wewe unafungiwa ndani kama mbuzi, unakubalije yani? Baba yako ataletewa heshima kwenye hichi kijiji. Atajengewa hizi nyumba zote zitabomolewa, zitajengwa. Mwanaume ndo kila kitu. Afu kimwangalia kijana mwenyewe mpambanaji. We, hey, watu sisi tunawalilia wanaume kama hao. Ningekuwa mimi aka nijishaue kitu gani kumzungusha mkaka watu muda wote anisumbue anihangaikie. Mkaka watu halali apumui. Hana yani jamani. Changamkia fursa, jitambue basi, jichetue. Hicho kiuno kitumie kinavyotakiwa mama. Mungu kakubariki mtoto mashallah. Yaani afisa kitu kingine mimi nitakufundisha. Kama ana mpango wa kujaribu, atanasa. Upo? Yaani yule ni unajua ile. Hey, shoga. Mimi nakwambia huyo mbona tumemtaka? Yaani tumeshampata, tumeshamkamata. Huyo achomoki shoga yangu, nakwambia hatoki. Yote 9 10. Anavyoongea bwana wewe jibebishe, mlainishie sauti, ongea naye vizuri, akikwambia sijui saa ngapi tukutane, wewe mjibu tu sawa, nitajaribu kutoroka. Uwe mpole basi nionekane na mimi mfikisha ujumbe nimefikisha, au unaonaje? Ananasa hawezi kutoka shoga, niamini.
Lengo langu ni zuri sana kwako Kaifa. Nahitaji nikuoe, uwe mke wangu, uwe mama wa watoto wangu. Nakupenda sana. Naomba usinikatalie tafadhali.
Sawa, lakini sasa ndio ufanye mpango uje nyumbani kujitambulisha.
Lakini Kaifa, kama unavyojua baba yako alivyo, mimi nikifika pale na huwa hapendi kijana yeyote akanyage pale nyumbani kwenu. Hivi mimi nikija yule mzee atanibakiza kweli? Na ndio maana nikahitaji nionane na wewe tumalize mimi na wewe.
Kwani wewe si unanipenda mimi?
Lakini Kaifa, kwani inashindikanaje? Kwani wangapi wao wanatumia shortcut afu baadaye wanaenda kwa wazazi?
Baba anavyotuona tunakaa, yani maeneo ambayo yeye hataki ndio maana anachukia, lakini kama hivyo ukitoka ukija kujitambulisha nyumbani mwenyewe atafurahi. Sema tu wewe unamuogopa. Ndio maana hata hao vijana wanakuogopesha wewe. Kama unanipenda tu njoo nyumbani. Mimi nitakubali kuwa mkeo.
Kaifa, unajua we ni msichana mzuri sana. Mara nyingi nimekuwa nashindwa kukufananisha na binti yoyote hapa kijijini kwa sababu we ni wa kipekee. Kwanza una macho mazuri, we ni mpole, una midomo mizuri, na ndio maana mara nyingi huwa napenda nikuite cute queen kwa sababu una uzuri wa asili. Naomba nikubalie basi. Nikubalie eti. Usimfanyie hivyo.
Sawa, si ndo nimekwambia uje nyumbani ujitambulishe, mimi nitakuwa mkeo, nishakubali. Alafu mimi naondoka maana nimetoka, yule mzee hayupo, akirudi akinikuta sipo, tabalaluliwa.
Jamani.
Kwa heri.
Ndio naenda.
Tutaonana siku nyingine, bye.
Kaifa, nifikirie basi mwenzio. Eti nikakuja pale kwa yule mzee atanibakiza mimi. Ni mzee anakupenda wewe.
Kaifa,
Be kaka.
wewe ni mdogo wangu wa pekee sana. Katika hili nisipozungumza nitakuwa nimekukosea mno.
Unamaanisha nini?
Vizuri sana. Mdogo wangu Kaifa, mimi na wewe tumezaliwa watu wawili tu. Mimi na wewe. Njia unayopita mdogo wangu sio sahihi.
Unamaanisha nini?
Nadhani unamfahamu vizuri sana kijana ule kwa mzee Makeremu Mansuri.
Ndio namfahamu.
Wewe una mahusiano naye?
Ndio, kwani kuna ubaya?
Kaifa, unajisikia amani kabisa kuniambia kaka yako kwamba wewe sio tatizo kuwa na mahusiano na Mansuri? Unamjua vizuri Mansuri wewe?
Ndio namjua, ni kijana mzuri, mpole, ana heshima katika hiki kijiji.
Kaifa, una akili timamu kabisa wewe? Akili yako iko sahihi kweli?
Au unahisi Mansuri ndio mwanaume chaguo sahihi kwako? Alafu unazungumza kabisa upo kawaida, umejiamini kabisa. Yupo mwanaume atakaye kuwa ni sahihi kwako, sio yule Mansuri. Ana heshima gani yule?
Kwani amekudharaulia nini?
Nazungumza kama kaka yako. Sitaki kukuona upo na Mansuri. Sitaki kusikia jina la Mansuri mdomoni kwako. Na kama nitakuja kulisikia hilo jina, nitakuvunja hii miguu.
Kama Mansuri sio mwanaume mzuri, nani atakuwa mwanaume mzuri kwangu?
Mimi nachokuambia, Mansuri sio mwanaume sahihi. Yule katoka, unajua kwa nini katoka mjini kaja hapa kutafuta mwanamke? Mansuri kama angelikuwa ni mwanaume anayekupenda kweli, asingekuweka huko vichakani.
Kwani utanitafutia mwanaume?
Acha ujinga wewe. Mimi nimekuwa chizi nikuchagulie wewe mwanaume.
Ndio niache sasa, mimi sinampenda, wewe unaingilia ingilia nini?
Unajua unavyotudhalilisha mimi pamoja na baba. Kijiji chote hiki sisi tunaonekana kama vile hatuna maana kwa sababu ya jina la Mansuri tu. Mara kwa mara mnaonekana kwenye vichochoro huko na Mansuri, alafu nasema ndio mwanaume sahihi kwako. Sasa naomba nikuambie kitu kimoja. Sawa? Huyo Mansuri hakupendi. Anakudanganya. Na Mansuri kama angelikuwa anakupenda kweli, asingekuwa anakaa na huko vichochoroni. Kwanza toka hapa. Toka bana. Mjinga kweli. Alafu unakaa tu kanazungumza kamejiamini tu kwamba Mansuri ndio mwanaume sahihi kwangu. Mjinga kweli wewe. Nije niwakute na Mansuri tena.
Mpenzi wangu kweli, na napokuwa nakaa na wewe hivi huwa najisikia raha sana. Hebu niambie ni fikra gani ambazo unazo kuhusiana na mimi sasa hivi? Maana umefikiria sana. Kila napokuambia unaniambia nafikiria, nafikiria. Hebu niambie ni fikra gani ambayo umekuja nayo leo? Kaifa, unajua nakupenda, nisijiwezi kwako.
Mimi nataka tu uje nyumbani kujitambulisha, ndio sharti langu. Sasa kama utakubaliana nalo, mimi nitakuwa tayari kuwa mkeo.
Kwa sababu nakupenda, nitafanya kila nachoweza kuhakikisha natimiza hilo sharti. Umeelewa?
Umemwona mzee alopita hapa? Ni mbea huyo mzee, ataenda kumwambia baba kila kitu.
Kaifa, hebu ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kama utakaa kuangalia watu ambao wanapita wasiende kwa kusema kwa mzee, utashindwa kufanya maisha yako. Yule mzee ana maisha yake, ana familia yake. Sisi lengo letu hapa ni kutengeneza familia, mimi na wewe. Hebu achana naye basi, sawa?
Wewe hujui tu, wewe sema tu naongea, umjui babangu vizuri.
Mimi namfahamu. Na ndio maana mara nyingi huwa nasema mzee wako ni mzee mwenye msimamo sana.
Mimi naomba kwanza niwahi nyumbani, maana huyo mzee akiwa nyumbani ataenda kumwambia baba kila kitu. Tutaonana baadaye. Mimi ngoja nimwahi huyo mzee.
Bebe namhala ng'wichane.
Kinenze ngano.
Unene twahoya.
Sawa sawa.
Aliyo lulu kalio kamhayo nalo akukuhwekeja.
Kakine.
Ulu tujideba kuliho mhayo guliyungula. Unene nalutumamaga milimo kulibitila nakimanike lushiku lumo. Namona odundugalaga na kasumba. Kasumba kenako lulu yali kamo nose kabili. Nose gunianja nubona unzenganwa kuhalibukilwa ng'wana.
Ari unyanda ng'wene wa ng'wanani.
Nsumba ng'wenuyo tibona wahang'wa makelemo. Akakizaga kalobela kashoka kalobela katina ng'hanjo na wigisho.
Unyanda yatogilwe kuja manghwani mara mahe.
Ng'wenuyo.
Huyo alidundugala na mwana wane.
Ng'wenuyo huyo akubipya kaya yako.
Wabeja nali natakumanile lulugu. Yani natakumanile gete. Ubebe huwa wiza wakwanje lukuniwila. Ivi bakanikwaga tuhangu.
Humu tutebelile nubise umuntu akizaga ngima kwiza kulunja hakaya oswaluka.
Ikulu mwana untu gumana manililo nene wiza bolimi wiza ulunja basi.
Dekwele kubiza ngese ya lumbugu ya kulimila mchu.
To natuzunya nene lazima natuzunya.
Hiki lulu nabona nakuwile uchelelwe ntungwa. Umwana unshosha atali kubipano.
Na wabeja sana nzengano.
Nena kuhwekeja.
Wabeja sana.
Hiki nzengano.
Nakulidilila lunene wa.
Tena imekuwa ni bora nimekutana na mshenzi wa mwanamke wewe. Naomba unisikilize. Ninakuchukia, ninakuchukia kuliko ninavyojichukia mimi mwenyewe.
Kwa hiyo
Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Sitaki kuanzia leo kukuona hata ukiwa na mdogo wangu Kaifa. Sitaki. Popote, sehemu yoyote, sitaki kukuona.
Sasa sikiliza nikwambie kwa taarifa yako, sawa? Huyo mdogo wako huyo kwangu mimi achomoki, ndo kashafika kwa taarifa yako. Nitampelekesha ninavyotaka mimi na nitamtafutia mabwana, sawa? Mungu jinsi alivyotuumba sisi wanawake, kuna umri ukifika hauwezi ukamkataza msichana kufanya anachotaka kukifanya. Umenielewa? Wewe ni kakake, yule ni babake. Mtampa anachokitaka, mtamshikashika nyinyi, mnamfungia ndani kama utumbo. Kwa hiyo akananiliwe na nani? Nyinyi mtamfanya nyinyi.
Afu wewe mwanamke wewe, naona ninavyokuwa nikizungumza unaendelea kupiga makelele yako. Sana wewe, si ndio? Tena naomba unisikilize. Wewe ujinga wako na upumbavu kaufanyia huko kwa kwenu. Nyumbani kwetu marufuku kufika. Nje ni kuona unakatisha na tu miguu twako. Kaone na misuruali yake hiyo. Kama michupa ya gongo. Pumbavu zako kweli wewe. Tena thubutu tu kuleta upuuzi wako, nitakuharibu vibaya.
Kaifa.
Be baba.
Hivi ninavyosikia kweli una mwanaume?
Ni kweli baba.
Ni kweli baba, uiaminia kaka kweli yangu. Hivi wewe mtoto wewe, mpaka niseme nini wewe? Mpaka niseme nini? Unaijua mila yetu wewe?
Naijua.
Nani aliyefika hapa? Mpenzi anapokupenda afike nyumbani tumuone, mfanye mambo yenu ili uende kwa kuagwa vizuri na wananzengo. Leo hii wewe unaenda kunivunjia heshima hata kwa majirani. Unakuwa unaonekana sehemu zote. Mpaka na majirani wamefika hapa kuanza kuniambia. Heshima nilionayo hapa si unaifahamu kabisa.
Nalijua baba. Lakini sijamkubalia hadi hivi sasa.
Acha kuniletea ujinga. Ina maana anapokusemesha mtu kwanza akijipanga yeye mwenyewe kule ni must atawauliza wazazi wake, wazazi wake ndio watamwambia kwamba nenda kwa fulani. Wanakuja bila ya kukuhuzisha wewe. Yaani mpaka mambo mnaanza kuyafanya kule yamewachosha, ndio mnakuja huku sasa, sijui mje mniambie nini mimi. Eh? Piko bujeshi. Mpaka nakuile kwa kine. Ifu wewe mwana kebe uri yako nifananisha nene haba nikinibi ya buli bana bukweno kwangu. Teko bujeshi. Shenzi. Halafu hiyo nishoke jamii hayo na leo mboni shoke kuiaminia na leo mboni shoke kuiaminia bukweli.
Lakini baba, nikishakubaliana naye atakuja tu ajitambulishe.
Toka hapa ya bushu buto butokete bushu wampatile. Ingaka shwangu. Wewe.
Mdogo wangu mimi hawezi kuwa na mahusiano na yule mwanaume. Kama yule mwanaume wewe unamtaka, nenda mwenyewe, sio yule.
Kwanza nikuulize kitu. Yule ni mdogo wako au ni mkeo?
Nyedi, usitaki kunikosea heshima.
Nijibu swali, sio unipe maelezo. Yule ni mdogo wako au ni mkeo?
Yule mimi ni mdogo wangu.
Sasa kinachokufanya kinakuwashawasha nini kukaa unamfuatilia, utamuoa wewe?
Hivi mwanamke una nini? Hem, jitazame kuanzia juu mpaka chini jinsi ulivyokuwa.
Niangalie na
Unakuja kuharibu mabinti hapa kijijini kwa sababu ya ujinga wako huu.
Hey! Halo, na mtajibeba mwaka huu ndo nimeshaingia kivuruge wa kijiji.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. We kama unampenda yule jamaa, nenda kwa yule mwenyewe. Sawa? Mimi yule mimi simtaki. Yule ni mdogo wangu, ataka akae nyumbani. Maswala kwenda kumtongozea atamtaka mwanaume ye mwenyewe. Kama unamtaka nenda mwenyewe.
Hey. Tena wewe ndo unisikilize. Yaani wewe ukileta ubabe hapa kijijini, mimi nenda zangu town nakuletea wauni afu naishi nao. Kwa taarifa yako, yule mdogo wako ataolewa na yule yule bwana niliyemtafutia mimi. Sasa kama wewe uamini, piga hapa.
Kwa hiyo umeamua kunitambia.
Piga hapa. Mimi si ndio Nyedi?
Umeamua kunitambia.
Hivi unajua mimi nimechukua pesa ngapi mpaka huyo mdogo wako kuwa hapo? Unajua nimechukua shilingi ngapi? Afu kirahisi tu niachie dili.
Ah.
Sipo hivyo bro. Ama nini? Afu nini mimi najikataa, sina huo muda baba.
Nyedi, naomba unisikilize kitu kimoja. Hiyo tabia unaifanya kama utaendelea kuifanya hapa kijijini, nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyiwa hapa kijijini na utakuja kujua mimi ndo Brayo. Mjinga kweli wewe. Yule mimi ni mdogo wangu na utakuja kujua mimi hapa kijijini ni nani. Na umwambie na wewe mshikaji wako, upuuzi mimi sitaki. Mdogo wangu mimi bado nataka endelee kubaki hapa.
Brian.
Naam baba.
Ulima na mwanone. Ulima no ilomboyo. Milimo ichale jita.
Natuhaya kana jibone kabili kabili. Yani mpaka wabili kalale yombelwa mpayo hugwene tu. Na lelo mpalo rubebe na kuturu bize nizi wakwe. Sehemu yose yose ukwali bitira bitaka urumpandika zuguniwile.
Itabia hii ni naibonile. Na afatie dwenyendo taratibu mwali ujira ukwalija sio kusoga. Na dona kuwile shikoroshi mumze. Ondoaga shaka ili nili mzee. Na kuninda chiza geto Kaifa. Kaifa mimi ni mdogo wangu. Kama nikisema nimwache aende kama jinsi ambavyo yeye anavyotaka, ataharibikiwa. Na kama akiharibikiwa, sisi wote kwa pamoja tutakuwa tumeharibikiwa mzee wangu. Mimi tu nikuambie kitu kimoja, nitamlinda kama kaka.
Ulemana unenu moyo mnakoleliwe. Paka nanze ngano wiza kuyuyo mpagete nansanga kushika opananishwa kwa hanu. Yani nakakorwa. Burayo. Urura ndima sijura mwita kinehe tuhune numana lemane limbura mwita kine kani unene uru ndima. Yani nalekuromba uwe Bennett we mane Bennett. Yani karibu karibu.
Yani weno bubuli du mzee. Bubuli du bwenene mambo gaje kiko. Yani akayanda kena kaka kali nembagura na kani kaka kuyuzwa la sagara sagara gena kaka. Yani utwenu tu twakudima na kutulagete kukambagula mboko gete pagama salagize mochiza. Kwa sababu mimi nimeshaona yani kila anachokifanya yuko nyuma ya mtu.
Niona
Aka kabinti kalikotoka mjini aka.
na akabonile akakuzwala magauni kete jabukerere mwisigete kitumo tututakira kubisa.
Bebe mnwaliza wazwara gishadi angweli shadi wagarucha gigauni.
Mwirekero nalize nandime n'umwene nalampande niyo gituru nubasanga bali hamu hawa alenga bokurukuru
Mitu mzee ni kutoe shaka katika hilo kwa sababu mimi ni kijana wako. Na kila kinachotokea mimi ndo nitahakikisha nasimama kama kaka.
ikubiza gisoka sana mano mane na peranini raha moyo urukundima yani basi tumana to kwanza uruno mana ruru yari mbananishuru niza nundima alani mana kiki nene nali nani.
Asante binti, nimekuona. Hujui kwamba hayo unayoyafanya unamdhalilisha babako pamoja na sisi majirani au wazee wenzie?
Baba, nilikusikia vizuri siku zile umekuja nyumbani. Nilikusikia fresh unavoyachonga pale na baba, oh mwanao kabadilika sana, hana heshima. Kumbe alitaka nimheshimu nani? Wewe sikuheshimu labda.
Hivi huoni maadili kama umeyakeuka?
Wewe hauwezi ukanioa mimi wala kakaangu wala babaangu. Kiufupi tu bila kurefusha maneno. Kuanzia leo nitapo tena sikia eti umekuja nyumbani kuleta taarifa zangu. Baba, hauwezi ukanioa wewe, niacheni na maisha yangu. Yule ninampenda na atakuwa mme wangu.
Binti, unanitusi.
Leo ni robo. Siku nyingine ukinitibua inafuata kilo yake. Sasa endelea.
Unafanya nini na Mansuri? Kaifa, nakuuliza ni kipi unachofanya na Mansuri?
Kwani wewe unatuona tunafanya nini? Wewe si unatuona tunatembea au kuna kitu umetukuta tunafanya?
Brayo, mbona unatumia nguvu nyingi kwenye kitu cha kawaida?
Sizungumzi na wewe, nazungumza na Kaifa mdogo wangu. Ni mara ngapi nimekuzuia kuwa na mahusiano na huyu mwanaume? Nimemzuia mara ngapi hata pale nyumbani kwangu mimi wasije, nyumbani kwetu wasije. Sitaki kuona na mdogo wangu.
Brayo, kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba unatumia nguvu sana kuongelea kitu ambacho ni cha kawaida. Ninakuheshimu kwa sababu tayari mimi ninatarajia kuwa mume wa mdogo wako.
Shemeji yangu yupo mwingine, lakini sio wewe. Sio wewe Mansuri.
Mimi huyo ndo ninayemtaka na nitaolewa naye. Sasa wewe kama kuna mtu ambaye unamtaka wewe na sitaolewa naye. Na wara ukiniingilia sana siwezi kuheshimu kama kakaangu.
Tangulia nyumbani.
Siendi.
Na wewe nisikilize. Kama nitakuja kuacha na mdogo wangu, nitakuharibu. Mpuzi mkubwa wewe. Nitakufumua.
Unene nzenganwa niza hangi.
Karibu.
Kutokana na maswala ga ng'wana wise. Nagemile ukuhoya nang'we unene. Aliyo aho nang'wigasha ukija ukunelelwa.
Ushike wanu yudu.
Imihayo iyo nakawilwa ili midamu. Uniwila giki ubebe uti namhala wa kwiza kuniwila unene onibyala bebe nulu nani.
Hungwali kushokeja.
Gashinaga abana ba haha batubabalaga gete banhū ba munzengo nulu nzenganwa. Ubise kale twali tuti giko. Yabizaga ulu lyushika ikanza lya giki witanwa na namhala nulu wa munzengo akuwile mhayo ukundegeleka. Nakasimizile ka haha abana ba haha ukadebile mpaka ukwiliga ubebe unamhala. Alubise kale yabizaga ulu umanya na ntale ukwisunda kumaswa wimila. Ulu alabita untale nangho wendelea lulu.
Hivyo kwanza niyo yalete huye ni yaho tulikolero bisitani nilangira wizano. Lakini haha banigeni bali hakuvurugi. Lushiro ketu ni imba nina yombe kinehetu. Ule hakubiro shiro lolo.
Lyagaile lilange. Na nalibona shileo kinhu shamipija umuntwe gwakwe. Ulideba utuswahili swahili twenutu tuli na kayombele kangi. Tuli na mihayo minonu. Umugati ng'wene ilimo sukari, jilimo limao.
Sasa nakubulagula ubukata wenu.
Sawa.
Nakubulagula. Kitumule ni manira. Nakubulagula. Nateko kubeke junene mpayo kwake kufurugiro mwanone nyajinga jinga. Ulimana natosunyaga.
Sawa gete.
Yani kwanza ukwenu kukwani rumano hamoyo ubebuli ntaruti ateko kushokeja kiko.
Nunene kunilumile kukila. Ukushikana kwiza kukuwila kunilumile kukila. Ayo lulu tutizimba malihu. Ndibona imipango eno twilebeje henaho. Wewe kuhoya nangwe hamu wewe myeleshi ubise tutibabyele bise ngo tuli matakataka mashino tu.
Akonisanga.
Sawa.
Akonisanga. Omara kageto kuniwela.
Nene nzenganwa nose mukonitana kihelehele. Leka naje.
Neno kweno kuna natoku yani kweno kwantu eyangana. Ikabyaki yangana tu. Akonisanga. Nakuza nangwela no seza aye kwanza. Mama Kaifa,
Abe mume wangu.
nimewakusanya hapa kwa jambo hilo tu.
Moja.
Na jambo hilo linahusu huyu binti yangu huyu.
Kafanyaje tena mume wangu?
Muangalie hivi tu. Amekutana na jirani yangu kule, akamwambia jambo, akamkachifu. Yani alimtukana. Yani umwata dukiragwa. Na mara wa bantu obo kampaka kwiza kuniwira nene. Sikutaka kuliweka ndani mke wangu ya roho yangu. Nikaona kwamba angalau nilisemee ndani ya watu wote wa hapa mkiwepo.
We Kaifa,
Be mama.
anayozungumza babako haya ni ya kweli?
Si unaulizwa? Sema haraka.
Sio kweli mama.
Kwa babako anakusingizia?
Sasa basi, ninachotaka kukisema, umfundishe huyu maadili ya ndani. Yaani unangeru lwakatorwa uja kunga kuman aja akatuma mekine ili amfurahie ngoshi wakwe. Kaifa, naomba umuheshimu mama yako. Maelezo atakayokuwa na kueleza uyaweke kichwani. Kaka yako maelezo atakayokueleza uyaweke kichwani. Mimi mwenyewe sitaki wala niyarudie rudie.
Baba, yani natamani siku moja unipatie ruksa nimlaze chini nimchalaze viboko, maana huyu hasikii. Unamwona baba?
Na ninavyojua kwa hasira yako unaweza ukamuumiza mno huyu. Sasa hayo mimi siyataki. Mke wangu, nimemaliza mimi kusema.
Haya mume wangu, mimi nitakaa naye nizungumze naye.
Kwa sasa jina lako limechafuka sana, Ni kwa sababu ya yule binti. Unaonekana mazingira tofauti tofauti ukiwa nayo.
Hivi kuonekana maeneo tofauti na binti kuna tatizo? Yule ni mtoto wa kike, mimi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo unategemea nini kinachofuata hapo? Mbona watu mnafuatiliana sana?
Kumbuka wale ni Wasukuma, mila zao ni ngumu sana. Pia kuonekana na yule binti wa yule mzee ni kama umemdhalilisha yule mzee, utamuona mbaya. Hilo lielewe. Kwa hiyo kuwa makini sana Masu.
Mbona kama tunatishana sasa?
Mimi sikutishi na kueleza kweli,
Basi nifanyeje sasa ili swala liishe? Nifanyeje?
hapo ndo pazuri. Kitu ambacho kinatakiwa sasa ni kuchukua jukumu la kwenda kujisema pale kwenye ule mji. Tufuate mila na desturi na tamaduni za Kisukuma. Yaani mimi nitaondoka, nitachukua ile jukumu, niende mpaka kwa mzee nikaongee naye kwa kirefu, tutazungumza, atanielewa.
Madu, mwanzoni umedai kwamba mimi jina langu limeshachafuka. Sasa hivi unasema uondoke uende kwa yule mzee. Je, unahisi wewe kwenda kwako kwa yule mzee itakuwa ni sababu ya kulifanya jina langu lionekane ni safi sasa, ili hali mwanzoni nimeshalichafua?
Ndiyo maana tukifuata taratibu tukafika kwa yule mzee tukazungumza naye, anaweza akatuelewa. Wale wazee wamekuwa siku nyingi, na ukifika watajua kwamba tumeheshimu, lakini vile unavyofanya wewe kuonekana mtaani, kila kona wana vijiji wanakuona, hapo ndo tutamchukiza mzee. Lakini tukifika anaweza akatuelewa.
Maduhu, mimi naomba nikuombe kitu. Naomba unisimamie hili. Mara nyingi umekuwa ukinisaidia kwenye mambo yangu mengi katika ushauri na nimekuwa nikifaulu. Na niseme nina matumaini 100% kwamba hata hili kama utalisimamia litakwisha salama na yule binti atakuwa mikononi mwangu na kumuita mke wangu kwa sababu nampenda.
Ondoa shaka, hilo nitafanya na nitakwenda moja kwa moja kwa mzee, nitazungumza naye. Niamini mimi.
Nyedi, mimi kwanza nifurahi kwa ujio wako, lakini lengo kubwa nahitaji nikupe mrejesho wa toka tumeanza mapambano ya tukio letu mpaka leo. Kifupi mpaka sasa hivi mafanikio ni makubwa sana. Kaifa yuko hapa.
Usiniambie.
Ndo nakwambia, hutaki nikwambie?
Tuendelee.
Kweli umepambana sana. Umepambana sana na nashukuru. Lakini kitu kikubwa ambacho kipo mpaka sasa hivi, nimemwagiza mtu aende kule ili akaombe ridhaa ya wale wazee. Kama watakubali, mtoto wa kike anatakiwa aingie ndani.
Maisha hiyo bro. Mimi nilikwambia kwamba yule achomoi. Yaani mtoto kama Kaifa aingie kwenye mkono wangu atoke salama akuache. Mimi ningejivua kuwa nyide.
Na nimetokea kumpenda. Naweza nikasema sijui sisikii la kuambiwa au sisikii la mnadi swala au la mchungaji kanisani. Sielewi. Na ndio maana maneno yanosemwa mtaani, yani naona kama watu wanapiga kelele tu.
Sema kabahatika. Nikwambie kitu. Unajua mtoto kwenye ukali ni mkali. Yaani tukiachana na usnichi, yule mtoto ni mkali mwanangu, yani unafaidi yani. Eti kama mimi ningekuwa mwanaume, ungeniagiza pale. Mbona yule ningeluka naye.
Kama mwenye pipi kwenye ganda.
Nikwambie kitu Mansuri. Mshikaji wangu mimi naondoka.
We, mbona mapema sana mshikaji?
Unajua mimi ni msichana ambaye nazunguka kwa ajili ya kutafuta maisha eh?
Nalijua hili.
Kwa hiyo ndio maana watu hata hapa kijijini wananizungumzia tofauti, ni kwa sababu mimi naangalia sehemu ambapo, kwa mfano kama hapa nimekuja kwa sababu wavuvi sasa hivi wanapata sana samaki. Kwa hiyo nimekuja, nimepita nao, nimepiga piga, nimepiga piga na luka. Sasa hivi kuna machimbo huko yako bomba, yani yamewaka. Kwa nataka nikawashike kule wa shamba fulani, nipite nao, nipite.
Nyedi, wewe bado ni mshikaji sana.
Sana.
Na mimi naweza nikasema nakutegemea. Hebu jitahidi unapofanya mambo yako yote, jitahidi kuwa na minyabatan. Ikiwezekana kama mshikaji ataleta zake nini, ukiona haeleweki, kuchukua chake weka mfukoni, pita hivi.
Kwa sababu mimi najua wengi wanakuogopa, japo ni watoto wa kiume, mtoto wa kike unawatoa jasho ujue.
Kwa maisha yetu tulionao sasa hivi, yani yanahitaji ujanja sana. Ujanja ujanja mwingi ndio utaishi. Yaani tofauti na hapo. Alafu kama si wasichana ambao hatujasoma, hatuna elimu na ajira hakuna, unadhani utafanya kazi gani? Kwa hiyo ndio hivyo tu, yani unatumia hivyo, mtu akupe, mpe, malizane ili uwe na amani. Sema nitajitahidi kuwa nalifikiria hivyo hivyo. Unajua ni maisha yetu lazima tuishi kwa ujanja ujanja sana.
Mimi nikushukuru sana.
Ndio.
Nakushukuru sana kwenye hili, ukweli umepambana, naendelea kukuombea.
Kabisa. Mimi nakupa hii kofia utakuwa unanikumbuka.
Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo umekuwa ukinipatia, ila ulichonipatia sasa hivi sio kofia, mtoto mzuri. Mimi nakukubali, lazima uniache nacho. Sasa wewe kama unaenda, sina budi kusema kwamba
Sema hapo ndo aga. Yani
ila usiseme unanichuna.
yani wewe mshikaji, wewe unadhania kazi kubwa kama hiyo niloifanya?
Leo nikuache vizuri.
Yani nikwambie kitu Mansuri.
Eh?
Yani wewe likitokea zaga lolote, wewe nistue.
Au sio?
Yani likitokea tu zaga lolote nini yani?
Kazi uliyoifanya ni kubwa, lakini ngoja nikuahidi, hiyo ni maji.
Akia.
Kombe likiwa ndani, au mwenyewe unajua.
Sema Mansuri, mimi nachokubali mkono wako mrefu sana.
Umeona?
Yaani vibaya mno.
Sijui kukunja.
Ukunji. Oh, mshikaji. Mimi ngoja niwahi nikafanye maandalizi. Unajua natakiwa niondoke jioni.
Bana pamoja. Mimi nikutakie kila raheli kwenye safari yako.
Fresh, utamwambia Kaifa kwamba rafiki yako?
Kwa nini usimwage yule mshikaji wako jue?
Unajua pale kwao jam sana, afu mimi nikifika pale yani mambo yatakuwa mengi.
Najua basi haina neno.
Au vipi? Takumii sana msela wangu ama nini?
Ila acha ukuda.
Mzee, samani.
Naam. Bila hata samahani.
Kitu ambacho kimenileta hapa mzee wangu, kuna huyu kijana wa hapa kijijini Mansuri. Ameniagiza ili nije nikutake radhi. Anataka aje ajiseme kwako.
Aniombe msamaha.
Ndio mzee.
Ameyafanya mabaya pale nyuma ndio akakumbuka shuka.
Mzee, unajua sisi vijana huwa tunafanya mambo bila kujua. Lakini ikifika mwisho tunatambua ni nini ambacho tumekifanya. Utusamee mzee. Amekumbuka kuja kujisema kwako. Pia mimi nimekuja kukutaka lazi kabisa kwamba utusamee, utusamee kabisa kwa moyo mmoja mzee wangu.
Nadhani unafahamu tabia ya hapa. Hata wewe sio mgeni.
Sawa mzee.
Unatufahamu kabisa jinsi tunavyoishi. Mienendo yetu ya hapa anaielewa.
Sawa mzee.
Aliyafanyaje hayo kwanza, halafu akaanza halafu kwa baadaye sasa ndio anakuja kufikiria. Unajua nashindwa hata kukueleza, sijui niongee nini, kwa sababu kitu alichokifanya hapo nyuma kimeniumiza rohoni.
Mzee, ndio maana tumetanguliza samani. Tunaomba utusamee sisi vijana wako. Tusamee sana. Tumekaa chini tukashauriana kwamba sio vizuri kuacha kuheshimisha ule mji. Kwa hiyo mzee, tunaomba utusamee sana.
Kijana,
Naam mzee.
mimi hapa sio kwamba niko peke yangu.
Sawa.
Nina familia yangu na nina kijana wangu ninayemtegemea kimawazo.
Sawa mzee.
Mimi labda mpaka nije nizungumze naye nione majibu yatakayotoka. Nitawapeni taarifa.
Mzee, nitashukuru sana kwa hilo. Nitashukuru sana.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante mzee. Baadaye.
Haya baba.
Haya.
Ulima na Brayo unena hena hana yankanile gete tabia ja ngwilomboyo. Hebu ni ntebushauri kurushiku rwa lero. Niteo kinehe mwanoni.
Unataka ushauri gani mimi nikupatie sasa?
Uleji bone tabia jo jilebe jwa no ilomboyo. Jani chafuraka hamoyo sana. Yani kukorwa mpaka nuka bitirija mwanoni. Ushikanuka kwegereja hamo guli huku niwira hamo na durube ja ingiri nje kidogo.
Yaani kweli mzee wangu, kama ni miguu vunja.
Vunja kabisa, vunja tena, vunja sana. Kaifa ni mdogo wangu mimi, lakini nimezungumza naye hajawahi kunisikiliza hata siku moja. Huyu kijana hastahili kukanyaga mguu wake hapa. Kama angelikuwa anataka hivi, angelikuja mapema, asingeendelea kuwa anakaa naye tu vichochoroni kila siku. Kijiji kizima hiki kina wanawake kibao. Haiwezekani aje ang'ang'anie kwa Kaifa peke yake, mdogo wangu mimi. Na kiukweli mzee wangu mimi nikwambie tu, na kama tukilifumbia macho hili tutadhalilishwa sana.
Yaani mwana one hana katokera kunene. Mano kafunyaga mihayo ya point kituli ntale kuniheba nunene. Ulema na mwana nunene nakolilwa hamoyo nakolilwe. Hivi unya wizira tumile hamo nyando ngunu.
Huenda mzee atakuwa ametumwa.
Nalekula kejaruru nene urugike wizira tumile. Urubale wasomba biye. Ukaba wire giki agereje yeni yodo yani agerere kwenuko. Etizigera manura kabiri.
Yaani kati ya point ulizozungumza, hii hapo point. Mzee wangu katika hilo mimi nakuunga mkono.
Urwatumie igushikire mwisho. Na kajaga getunde n'umoyo kwane. Swala lililoletwa na rafiki wa mpenzi wako tumelikataa.
Sasa kwa nini baba mmekataa?
Nisikilize sasa. Mwanaume yoyote anayekupenda kabla bado hamjafanya lolote kule, aje nyumbani ajitambulishe, mambo mengine ndio yafuatie.
Lakini baba hamna ambacho tulichofanya. Na siku zile ambazo tumekaa hapa kabisa ukasema mila zetu ni kumwambia mtu aje nyumbani. Nimefanya kila kitu baba, nikamshawishi mpaka ameweza kumtuma rafiki yake, afu anafika tena mnakataa. Ndo nini sasa?
Acha upumbavu. Mambo yote mnayoyafanya kule mpaka yameonekana na majirani wanakuja mpaka wananiambia. Ni kwa nini? Halafu unaniambia kwamba hamjafanya lolote. Hivi wewe mtoto wewe, nikwambie neno gani ili uweze kunisikia? Duru nakuwele kwa kine mwani kebigete.
Baba sema na yetu unamsikiliza sana kaka. Hivi tuseme kaka siku ameleta hapa mwanamke, hivi utakataa? Au mimi nikisema kwamba wewe mwanamke hamna baba utapinga? Kwa nini unamsikiliza sana mtoto wa kiume? Hata wa kike ana haki baba ya kuongea. Sio kwamba nakukosea, ila nyinyi ndio mnanikosea mimi. Nimepata mchumba na mimi niweze kuolewa, lakini bado tu mnajaribu kumkataa. Kwa mimi nifanyaje sababu? Kila kitu ambacho nakifanya naona sieleweki. Nimefanya kila kitu ili aje, amekuja amemkataa. Sasa mimi na thamani gani kwako baba? Hivi baba, ningeenda mtaani huko nikarudi na mimba hapa, ungenifikiriaje wewe? Leo hii napata mchumba baba, kabla aseme mwanangu amepata mchumba olewa, lakini bado tu unamsikiliza kaka. Kaka ndo atanioa mimi hapa. Mama baba, na mimi na haki, na mimi nisikilize. Na mimi sasa hivi nimekuwa nahitaji kuwa na kwangu baba.
Hivi mwani kebu nene mpaka nakulomere kule kine shige tuwe. Duru tabyalile mbegu keji kwa babire bajeji. Mbegu keji. Hivi wewe mpaka nawe mambo kwa kine kwa kunelewa. Nimeshasema nimekataa, na ninarudia tena tumelikataa. Mpaka uongee na kaka yako. Tena toka hapa. Bebe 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 bebe. Nintake jene jola kujitowe. Ya? Ule hakubiza kwa kala kwangu. Wewe. Familia imekataa.
Mzee, hebu jaribu kuongea nao tena mara ya pili mzee.
Sina muda tena wa kurudia mara ya pili. Familia ikikataa hakuna cha kurudia mara ya pili. Huyo rafiki yako amenizalilisha kwenye nzengo yangu hii. Ukijua mila na desturi zetu unazielewa, hata yeye anazielewa. Wewe ni mwenyeji wa hapa, huyu anayefanya madudu madudu ni mwenyeji wa hapa. Amekuja kufanya mambo mengine akanizalilisha. Alafu anakuja kuniambia kwamba nimuombe msamaha sijui afike hapa kwangu. Sitaki, na familia imeshakataa kabisa.
Mzee, unajua hili ni jambo la heri.
ambao tumelileta kwako. Na kuja kusema hivyo, tunataka tuheshimishe mji wako.
Toka!
Kama unavyojua nina hamu ya kutaka kujua nini kimejiri kutoka kwa yule mzee, kwa sababu kama unavyojua nampenda sana mimi Kaifa.
Najua.
Nampenda sana. Kama vipi amekubali tuchukue mahali tupeleke, si tuchukue yule mtoto.
Mansuri, unafurahisha. Ni kweli. Nimefika kwa yule mzee, akanikaribisha vizuri, tumekaa tukazungumza. Lakini sasa kasema, oh, huyo Mansuri kanizalilisha huko nyuma, mimi huku nadharaulika. Nikamwambia mzee, punguza hasira, maana nimekuja rasmi ili tuzungumze, nilete heshima kwako.
Madu. Yaani nimemdhalilisha vipi yule mzee? Mimi nadhani kumdhalilisha ni pale ambapo ningefanya vitu ambavyo haviendani na mila zetu. Kusimama na yule binti mtaani ni kwa sababu ili tuweke mambo sawa, aniruhusu niende kwao. Sasa tumesimama tumeonekana ndiyo, lakini nimeenda kwao kupeleka posa. Mimi nimekosea kitu gani hapa? Hivi mzee ana matatizo gani jamani?
Nikwambie kitu, yaani yule mzee sasa alikuwa na hasira hizo, kaniambia, kijana, kama utaendelea kuongea na mimi nakupasua.
Madu, sawa. Sitaki uniendelee kunisimulia nini kilichokupata. Ninachotaka kutoka kwako sasa hivi ni kutumia busara yako kunishauri tufanye nini ili niweze kumpata yule binti. Yule binti mimi nampenda sana.
Mansuri, ninachotaka kukushauri tuwe na subira.
Subira.
Yeah.
Ni subira gani ambayo itakuja kumbadilisha yule mzee ili aelewe au abadilishe mawazo yake au msimamo wake alionao huo na kukubali mimi ombi langu la kwenda kumuoa yule binti?
Unajua rafiki yangu, mtakacha uvunguni sharti ainame.
Madu, muda mwingine unapotaka cha uvunguni ukiona kinaleta shida inabidi uinue kitanda tu uchukue kilichoko chini usepe.
Nimefanya jitihada zote ili tuwe niwe na Masuli, lakini bado. Nilijitahidi basi kumwambia Masuli aje nyumbani, nikatumia kila njia. Kweli Masuli akanielewa, lakini bado kaka akamwambia baba mara sio kijana mzuri. Hivyo baba naye akamsikiliza kwa kuwa ni wa kiume. Nikajaribu basi baba kumuomba, lakini hakunielewa kabisa, na akanambia kwamba eti mtoto wa kiume ndo ana kauli, so eti nikitaka kuolewa nimuombe kakaangu. Napanga hivi, yeye anapangua. Nafanya hivi, lakini naona bado. Yaani sielewi kwa kweli hata nifanyeje. Kwa hiyo umekuwa kwenye mahusiano muda mrefu. Nahisi yani una uzoefu wa muda mrefu pia. Unaweza ukanishauri mimi mdogo wako nifanyeje?
Pole sana Kaifa. Unataka nikushauri nini katika hili?
Yaani mimi ninachohitaji unishauri, yaani nahitaji unipe mbinu, yaani nifanyeje ili niweze kuwa na Masuli. Maana mimi nafanya kila kitu ila naona sielewi. Najua wewe umekuwa kwenye mahusiano muda mrefu. Kwa hiyo rafiki yangu ndo hivyo. Mimi naomba unishauri.
Nitakushauri, lakini ushauri wangu inabidi ufanyie kazi. Sio nikushauri alafu kafanye mambo yako nionekane kama mimi sikupendi.
Hapana, mimi nimekufuata mwenyewe. Kwa mimi lazima, yaani lazima ushauri wako mimi nitaufanyia kazi. Yaani mimi siwezi kukuangusha. Nishauri tu. Yaani mimi mradi tu niweze kuwa tu na Masuli. Mimi nampenda jamani, nahitaji awe mume wangu.
Ondoa wasiwasi rafiki yangu. Naomba urudi nyumbani, kesho utakuja nikushauri.
Kwa kesho nije.
Yaani wewe usijali, kesho njoo mapema.
Basi sawa.
Brayo, mzee, kuhusu hii tabia ya dadako, jinsi anavyoendana katika hii sehemu, Kwa kweli mimi imeniudhi sana. Si wewe unalichukuliaje?
Mzee wangu, moja ya kitu ambacho kinachonichukiza kwenye hiki kijiji ni juu ya hili.
Ndio.
Yaani kiukweli maamuzi kama yangelikuwa ni upande wangu mimi, ningelikuwa nimekwisha muua kabisa. Kwa sababu nimejaribu kuwakanya mara kwa mara, kuwaonya mara kwa mara asimsumbue mdogo wangu, lakini hakuna majibu. Anaendelea tu kufanya.
Babako tulishawahi kuzungumza naye. Sasa kwa hali kama hiyo mmeshaliongelea naye au ameshalizungumzia akakwambia nini kuhusu huyo binti yake?
Nazungumza na mzee lakini bado ni yale yale. Na kitu cha kushangaza zaidi, kuna hili kuani la kike limekuja kijijini hapa, linakuja mpaka nyumbani kuzungumza na mzee. Bahati mbaya zaidi hata mzee anampatia nafasi ya kuzungumza naye, wakati mtu mwenyewe anaonekana maadili yake ni mabovu. Kijiji chetu sisi hakiko hivyo mzee wangu.
Kwa hali hiyo babako ina maana yuko katika upande wa binti yake?
Inawezekana ikawa hivyo. Kama baba hahusiki kwa asilimia kubwa, ni kwa nini huyu anapata jeuri ya kuja mpaka nyumbani? Bahati mbaya zaidi hata mimi nikikutana naye kule mtaani ananizodoa mno.
Sawa, nimekuelewa kijana. Hilo jambo lishalie.
Basi karibu mzee wangu.
Asante.
Mume wangu,
Mke wangu,
una taarifa gani?
sina taarifa yoyote mke wangu.
Hivi unajua binti yetu ni mjamzito?
Mjamzito?
Eh.
Huyu Kaiva
Eh, huyu binti yetu.
ni mjamzito?
Eh.
Sikutegemea huyu mtoto awe na mimba. Hii mimba ameitoa wapi?
Mimi silijui na wala siwezi kumsemea. Labda tumuite yeye na kaka yake aje aongee mbele yetu na atueleze huo ujauzito ni wa nani.
Sitakubaliana na hili jambo.
Kwa nini?
Inawezekana wewe unalijua zaidi kiundani.
Mimi nimeona badiliko la binti yetu, nimeona nikuite wewe nikwambie kuwa ni mjamzito.
Wewe
Tena imekuwa mimi nalijua.
yamepita pitaje mpaka wewe akakueleza badala ya kuanzia kwangu?
Mimi ni mama yake mzazi. Na wala sio labda mtoto wa nani yangu wala sijui nani yangu. Ah, ninachokuambia kinatoka moyoni, binti yetu ni mjamzito. Na inatakiwa ukubaliane nalo, binti yetu ni mjamzito.
Yaani mtalisema tu, mtalisema tu mwishoni. Nasema mtalisema tu pamoja na mtoto wako.
Jamani.
Lazima nilijue limeanzia wapi na mwisho wake ni wapi.
Na hapo ndio mimi utanisingizia, maana mimi sijui chochote.
Mimi nakwambia siwezi nikakubaliana na hili swala. Wewe yani utabainika tu mbeleni kama unalijua. Fumba tu utakuja unione. Na ninakisubiria hicho kikao cha mwisho.
Na
Nitawaita na kaka yake hapa, nijue ni nani aliyempiga mimba.
Taarifa gani hizo mzee?
Nimeambiwa sasa hivi ana mimba. Na taarifa nimezipata kutoka kwa mama yenu.
Na amesema hiyo mimba ni ya nani?
Nimejaribu kumuuliza mama yenu akasema na yeye haijui.
Katika hili baba, mimi nilijua itakuja kutokea hivi.
Mwanangu, kilichosubiriwa ni kuwakalisha wote wanne, wewe, mama yenu na yeye mwenyewe. Ndio atatuambia kwamba hii mimba ameitoa wapi.
Kaifa masikio yake yameshasimama hivi. Kila kitu anaamini yeye anajua. Kama tuliweza kumwachanisha na ule mjinga mwingine, hii mimba ni ya nani? Juzi alikuwa na mtu mwingine, leo tena ana ujauzito. Yaani kiukweli mabinti wa siku hizi wamekuwa kama vile maji ya ziwa. Usipomwoga ziwa Victoria, utaenda kumuoga Tanganyika. Yamekwisha tokea. Yaani kiukweli baba, ni bora ungepata mbegu tena nyingine kama mimi, ukazaa mwanaume, kila kitu ungejifanyia pasipo leo haya kutokea. Leo kabeba ujauzito. Sisi ndio tunakwenda kudhalilika, tunaonekana kama vile hatujui kulea.
Sijui atakuwa yule yule au atakuwa ni mwingine. Jibu tutalipata siku hiyo.
Taifa,
Be baba.
mimi ndio mwenyekiti wa kikao hiki. Kila mtu atakayetaka kuongea mpaka nimruhusu mimi. Ninataka utuambie hii mimba ni ya nani?
Baba. Kaka. Naombeni msimhusishe mama katika hili swala. Ni ujinga wangu mwenyewe.
Kama ni ujinga wako, zungumza moja kwa moja, hii mimba ni ya nani?
Baba.
Hakuna cha baba hapa, sema moja kwa moja, mimba ya nani? Baba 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 nini? Baba ujinga. Wanza baba hapo kwa ajili ya kutetea ujinga hapa. Sema mimba ni ya nani?
Mimba ya Mansuri.
Baba. Tayari. Tayari baba. Yule yule Mansuri tuliyemzuia kipindi kile kashaweka.
Hivi wewe mtoto una akili kweli zinakutosha kichwani?
Lakini baba nyewe ndo mliosababisha hayo yote.
Sisi ndio tumesababisha na mama yako.
Na huyu hapa kaka.
Acha upumbavu. Hivi mimi nayazuia yale ya kiujinga ujinga, wewe ndio unayafuata. Maelekezo ambayo nilikuwa nakupa hapa, si nilikuwa nakupa utaratibu wenyewe.
Lakini baba si walikuja kuleta posa, wewe si ndo ulikataa? Alokushauri si huyu hapa kaka.
Nilisemaje? Si nikukataza kabisa kwamba mmeanza vibaya. Je, kama ungetafuta mwingine tofauti na huyo?
Mimi na baba yako tumekuwa wasababishi wa hii mimba.
Kikwazo kikubwa ni wewe.
Si mnamwona binti yenu
Nimemuona mwanangu.
alivyokuwa na jeuri ya kishenzi? Umejiamini kabisa, unasema kwamba baba na kaka mna makosa. Kwa mimba ni ya kwetu, hii si ya Mansuri. Baba, katika hili kiukweli, kama mimi ningelikuwa na maamuzi, mimi ule nilikuwa ninampiga sana leo. Ningepiga sana leo huyu. Alafu mtu anatoka tu anajiamini kwamba wewe baba na kaka ndio mmesababisha katika hili. Nenda kamtafute Mansuri popote alipo. Kamwambie aje afuate utaratibu wote na uolewe. Uende katulie kwa mume wako. Nenda kamtafute huko.
Toka haraka hapa.
Rafiki yangu Oliver, karibu sana.
Ape. Asante rafiki yangu.
Karibu sana, nijisikie upo nyumbani. Yaani unajua tangu nimeolewa hapa, yaani hamna mtu ambaye ashaye kuja kunisalimia. So mama, so kakaangu, so babangu hajawahi kufika, ila wewe rafiki yangu leo umekuja kunisalimia. Karibu sana.
Asante sana rafiki yangu.
Kwa hiyo hapo unayemuona hapa ndio shemeji yako. Mume wangu, huyu hapa anaitwa Oliver, ni rafiki yangu.
Shemeji, karibu sana.
Asante shemeji, shikamo.
Marahaba, habari za nyumbani shemeji?
Ni nzuri shemeji za hapa.
Nzuri ya jambo.
Hatujambo kabisa, naona mnapendeza tu na mke wako. Yeah, yaani na nyie.
Nili. Mbona rafiki yako mcheshi sana?
Yeah, yuko hivyo, yani yeye ndo alivyo yani. Ndio maana leo kaja kutusalimia. Karibu sana Oliver.
Asante, lakini ulifanikishaje wewe hadi ukaolewa na huyu kaka? Maana familia yako ilivyokuwa haipendi huyu kaka akuoe wewe. Yeah.
Ni kweli unavyosema Oliver. Unajua nilipitia changamoto nyingi sana. Yaani wazazi wangu walikuwa wananipinga. Yaani ya sasa kakaangu yule, da, kanipinga sana. Nilichofanya, kuna rafiki yangu hivi, ila yeye ni mke wa mtu. Siku ya kwanza nilienda nikamwelezea matatizo yangu, akanambia mdogo wangu usiwe na tabu. Kesho njoo, mimi nitakupa ushauri. Kwa kesho yake nilienda, kwa ilikuwa hivi.
Ushauri wangu ninaokupa, nenda ukaigize kuwa na ujauzito.
Mimba.
Sasa unashangaa nini?
Sasa dada yangu, mimba mimi sijai kubeba mimba. Sijui mwenye mimba anakueje. Aya, mimi hiyo mimba naenda kuigizaje hiyo mimba? Nina mimba, nafanyeje mpaka nijulikane mimi na mimba? Wanataka kunipa mtihani. Hamna wazo lingine.
Ushauri mwingine haupo. Hivi unampenda Masuli au umpendi?
Ni kweli nampenda sawa, lakini wazo lako naona kama gumu sana.
Sawa, ngoja nikupe mbinu na ukazifanyie kazi. Mbinu ya kwanza ninayokupa, mkiwa mnakula, naomba utoke nje kama unahisi kichefuchefu. Ukishafika nje uweke kidole kwenye mdomo. Ukiwa umetoka nje, lazima mtu atakufuata nyuma, kama ni mama au kaka. Akikuuliza, mwambie unajisikia vibaya au kizunguzungu. Wakati mwingine ule embe bichi au limau, hata kama amepika samaki mama, mwambie samaki yani ukizisikia samaki unajisikia vibaya. Ukiona samaki unajisikia vibaya, ukatae kula hata samaki. Hizo dalili ukishaziwezea, hapo mama atagundua mapema kwa wewe una ujauzito. Na mama muda huo akiziona hizo dalili atampelekea taarifa mume wake. Maana wakishagundua kuwa una ujauzito lazima watakufukuza.
Ila kwa kuwa nampenda, ngoja nikafanye kweli.
Hilo ndo nilikuwa nalitaka.
Kwa hivyo ndo ilivyokuwa. Kwa hiyo ndo mbinu ambayo alionipa mimi hadi leo nipo na shemeji yako kama unavyotuona. Ila ninavyomshukuru Mungu nilikipata ambacho nachokitafuta, kitu chenyewe hiki hapa hivi.
Yaani hapo ulipambana na ulifanya vizuri kwenda kwa huyo dada akakushauri hivyo. Maana walipokuwa wanakataa ndugu zako hao. Hongereni bana, afu mnapendeza kweli.
Unaona?
Lazima tupendeze kwa sababu unampenda. Unajua nini rafiki yangu? Kalini hii. Hamna mapenzi ya kulazimishana. Sasa mimi wazazi wangu walitaka kutumia hiyo njia. Yaani walitaka niolewe na mtu ambaye yani mimi simtaki. Yaani kwanza hata nilikuwa simjui ni mtu gani ambaye walitaka wanichagulie wenyewe. So mimi nilifanya kila kitu. Yaani kwa sababu moyoni mwangu nilikuwa nampenda mume wangu. Kwa nilitumia kila njia hadi leo unavyotuona hapo mimi niko na mume wangu, maisha la.
Na mnapendeza kwa kweli hadi nawatamania. Yeah. Natakiwa sasa na mimi nipambane.
Ya, yani kama kuna mtu ambaye unampenda, usisite kufanya chochote. Yaani fanya chochote kwa ajili yake ili mradi tu mpate. Yaani usimwogope mtu yoyote. Yaani kuwa jasiri.
Ni mwenyewe napambana kwa ajili ya huyo ninayempenda. Yaani lazima na mimi nipendane naye kama nyie mnavyopendana.
Shemeji, unajua siku zote unapokuwa umeamua kukipata kitu ambacho unahisi hakitomkwaza mtu yeyote kiuhalisia, kama kutakuwa kuna mtu anayekuja kusimama mbele yako ili usifanikishe, usikubali kurudi nyuma. Mke wangu kapambana sana. Amefanya mbinu ambayo mimi sikutaraji kama ingeleta matunda ambayo tunayo leo.
Ndio jua mimi na akili sasa.
Ndio kisa tu kidogo.
Nyie nao mnanitamanisha sasa.
Kwenye hilo kwa kweli mimi sikupingi. Maana mimi nilikuwa nishafloat. Nilichokuwa nimepanga, nilichokuwa kimebakia pale mimi ni kukubeba tu begani nduki yule mzee angekuta ndani ya umo.
Ungemuiba wangekufuata na marungu.
Ah we.
Kwa hiyo kiukweli hauna mimba kabisa.
Ni kweli rafiki yangu mimi sikuwa na mimba, basi tu ni njia ambayo niloitumia. Labda hiyo mimba nipate kipindi hichi niko na mume wangu.